Mwenyekiti wa chama cha wamachinga wilaya ya Kinondoni, ndugu Hassan Abdalla Mwakilimo, amefanya ziara ya kimkakati katika masoko ya Kigogo, Magomeni na Makumbusho. Ziara hiyo iliyofanyika jana tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika maeneo hayo ili kusikiliza na kutatua kero za wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Pia amefanya nao kikao cha pamoja, na haya ni baadhi ya maswali ya msingi kutoka kwa wafanyabiashara hao.
Wale viongozi mlotupatia, mlowateua wale wateule wamekuja, sijui niseme na njaa, sijui niseme na nini, wakaamua kutoa wafanyabiashara ambao walikuwa maeneo ya halali wakawaleta hapa wakaziba hili eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kwa habari ya mtaro wetu kule mbele ya soko. Ule mtaro upo ndani ya ramani ya soko la Makumbusho. Na ule mtaro tuseme ni hazina ya serikali ambayo ilikuwa ina wamama wafanyabiashara wasiopungua 50 ambao walikuwa wanauza maji, pipi, biskuti, hivyo vitu vidogo vidogo. Kimsingi mtu anayenunua pipi, biskuti na pipi hawezi kutoka nyumbani akiwa na bajeti ya kwenda kununua pipi wala biskuti. Ni akishuka kwenye gari anaviona, anatamani kuvinunua. Sasa yule aliyekuja na tamaa za mafanikio yake binafsi akawatoa wale mama waliokuwa wanatafuta ugali watoto wao kule, akaja kuwabwaga hapa, yeye akapanga meza zake kule kule kwenye ule mtaro. Mwenyekiti, ni kuombe ukimaliza hapa uende kwenye mtaro wetu ule, utaenda kuukuta unatumika kama ambavyo ulikuwa unatumika mwanzo. Wakati kina mama wetu humu ndani wanateseka kubeba maji kwenye beseni kupeleka pale mbele kwenda kuyauza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uzuri leo ni siku ya Mapinduzi. Kwa hiyo hata kupinduana pinduana hapa sio vibaya. Leo tunaadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara hii ya Makumbusho itakuwa na manufaa makubwa kwako endapo zile kero za msingi kabisa za kina mama Makumbusho, wajasiriamali wa Makumbusho utazichukulia hatua za papo kwa papo. Kuna watu wameuza, walipewa femu wameuza, wamekuja kwenye meza. Wewe leo unasisitiza watu walipe kodi. Tunajua mjasiriamali mdogo ni yule mtaji wake ambao uzidi milioni 4. Mtu ana meza 10, ana meza 20, ana femu, ana meza. Chukua hatua. Toa meza kwa wajasiriamali ambao hawana. Chukua meza za mabeberu hao, wape wajasiriamali kwa uzuri. Na tena nikuhakikishie, najua unayo nguvu kubwa ya wilaya, lakini hata mimi kaka yako nitakushauri vyema kama ambavyo unakushauri. Chukua hatua sasa. Hatutaki watu ambao wanaweza kutuharibia 2024, 2025. Hatuwataki. Hatuwataki. Kama waliishi wa kuwatesa watu, sasa ni muda wao na wao kwenda kuvuna. Nyang'anya meza, mtu ana meza 10, 5, nyang'anya, baki na meza moja. Alikuwa na fomu, katoka kwenye fomu amerudi huku, aondoke sokoni kwa sababu amekwepa mapato. Nasikia Mheshimiwa Mwenyekiti?
Hata wale wenye magari ambao wanataka kusimama ili wanunue biashara wanashindwa gari zao sehemu za kuweka parking. Sasa kama kwenye ramani hakuna parking, sawa tunaelewa. Lakini kama kuna parking jinsi walivyolijenga ile soko, basi tunaomba ile parking irudishwe ili wenye magari nayo wapaki tupate wateja zaidi.
Mimi ni mfanyabiashara wa matunda na sisi kweli tunazalisha takataka. Sasa kwa mazingira tulionayo hatuna kizimba cha kuweza kuweka hizo takataka. Mpaka mimi naogopa kuweza kufanya biashara ambazo zingeweza kuniletea kipato, kwa sababu nikizizalisha nitazipeleka wapi? Kwa mfano wakati huu ni wa mananasi, utachonga mananasi hizo takataka utapeleka wapi? Sasa mimi nilikuwa naomba mwenyekiti utupelekee huu ujumbe ili tuweze kupata kidogo nani, tuweze kupata kizimba.
Hata hivyo, ndugu Mwakilimo amelazimika kuvunja uongozi uliopo wa soko la Makumbusho hadi pale ambapo uchaguzi utafanyika kwa kuchagua viongozi wao wenyewe. Na hapa anaeleza namna ambavyo Ameyapokea matatizo yao.
Na niwaambie tu nimeyabeba yote ambayo tumezungumza na tunaenda kuyafanyia kazi. Na mimi kazi yangu nayafikisha kwa viongozi wenzangu wa wilaya wa upande wa serikali. Nitafikishia Mheshimiwa Gordon Gondo, nitamfikishia Mheshimiwa Mkurugenzi, lakini pia nitamfikishia dasi wetu wa wilaya ya Kinondoni. Sema mwanzo yamesemwa mengi na mengi sana. Kuna dada pale katamka kuhusu hivi mabanda ambayo yapo hapa katikati, lakini akatoa tuhuma za watu kujitwalia maeneo mengi zaidi. Lakini pia kuna kaka hapa yule pale yule kasema kwamba Omari kasema kwamba kuhusu viongozi ambao wanavunja heshima. Lakini kweli kama kiongozi unafanya udhalimu, basi ujue unaiangusha serikali. Na malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwetu sisi wa machinga ni kuwa wamoja na kushirikiana. Ndio malengo ambayo yuko nayo sisi. Lakini pia nashukuru malengo yale anatembea nayo sana mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni kakangu Godwin Gondo. Mara nyingi anatuhimiza fanyeni biashara, acheni mambo mengine ambayo sio ya msingi. Kwa ni wasii tu wafanya biashara wenzangu, tuendelee kufanya biashara zetu pasipo kuumizana wala kutesana. Mheshimiwa Rais anahitaji sisi tufanye biashara ili tukue kibiashara. Mwisho wa siku watengeneze walipa kodi wengi katika nchi yake ya Tanzania. Hasa kama wataendelea kufanya biashara huku tunakuwa na watu ambao labda mazingira yetu ya kufanya biashara yanaendelea kututesa na kutunyanyasa, hatuwezi kupiga hatua, si ndio ndugu zangu? Ambaye anatembea na dhamira na nia na malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuwezi kukivumilia, hatuwezi kukikubali, hatuwezi kukiona kikiendelea kuelea. Tutaenda kusema, na kama hatutosema basi tutaendelea kufanya kitu chochote ambacho kitadhihirisha kwamba hiki kitu hakitakiwi. Lakini nataka niwaambie yale yote ambayo mmesema tutafikisha sehemu husika. Mmesema kero hapa kuhusu ulipaji, mmesema kero kuhusu watu kwenye mtaro. Haya yote mkurugenzi wa manispaa yetu ya Kinondoni yatamfikia wima, hayatofika bila chenga chenga ya aina yoyote. Lakini sio yeye tu, hata mkuu wetu wa wilaya nitamfikishia wima, kwa sababu wote tuna dhamira ya kutembea na malengo ya Mheshimiwa Rais. Sasa kuna mtu hana malengo hayo, huyu hatuwezi kwenda naye. Sisi tunafahamu malengo ya Mheshimiwa Rais ni haya, yeye anakuja na malengo yake haya. Huyu yuko na sisi huyu? Hatujasikia yuko na sisi huyu? Anafaa kuendelea kuwa na sisi? Hatuwezi kuendelea kuwa naye mtu ambaye anakuwa na malengo tofauti na Mheshimiwa Rais. Na nimesema wazi hapa, Mheshimiwa Rais alitutambua ili tufanye biashara zetu vizuri, lakini alitutambua na kutuelekeza tupangiwe maeneo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yake wametimiza, ili ajue napotaka kupeleka fursa wapi wa machinga wa Kinondoni na wakuta. Sijui tunaelewana? Ndio malengo yake, lakini sio malengo yake kuwaonea watu. Hahitaji. Na ikatolewa kabisa kwamba kila mtu anatakiwa amiliki sehemu ya kufanyia biashara, sio kuhozi maeneo ya kufanyia biashara. Tunafahamu mengi ambayo yanaendelea Makumbusho, na nyie hapa mmeniambia mengi, lakini mmeniambia nibebe swala la mtaro kule. Ndugu zangu, si mmeniambia mie si ndo sauti yenu au sio? Mie ndo nani vile? Basi nalibeba naondoka nalo, ili kama serikali itanikubalia yale ambayo nachukua kuwapelekea. Na naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni msikivu mno, Mheshimiwa Mkurugenzi ni msikivu mno, watayabeba na kwenda kuniambia mwenyekiti, tunaenda kuyafanyia kazi. Hakuna mbamba, haina hicho kitu kabisa. Na sitochoka, nitaendelea kuwaunganisha. Mmesema hapa, mwenyekiti wangu mstaafu kasema wazi hapa, mwenyekiti naenda kaunganisha hawa watu na Makumbusho. Kwani Makumbusho kuna makundi? Kuna makundi mangapi? Makundi mengi. Kwa mnasigana. Mnasigania nini nyie? Mmekuja hapa kusigana, mmekuja hapa kufanya biashara. Fanyeni biashara, acheni majungu. Acheni kusemana vibaya, acheni kutumiana vibaya. Haitakiwi kusemana wala kutumiana vibaya wala kuoneana. Tufanye kazi zetu, tufanye biashara zetu, toke hapa turudi kwenye majumba yetu, ili tukafanye vitu vyetu vingine vya msingi.
Kuokoa hizi purukushani ambazo hazifai. Tukianza kusemana, hata mzee yule yuko muda mrefu hapa Makumbusho, kama tunagombana, hata na malengo ya kufanya biashara hayapo. Na niwaambie tu ndugu zangu, kama kuna magomvi basi mtamuona Gondwe anatimba hapa na kikosi chake cha ulinzi na usalama. Yule ambaye kipele kinamwasha anashughulika naye. Lakini mimi nimekuja mwenyewe tu. Sijui umenielewa vizuri eh? Kwa sababu hapa pana amani. Na mimi niwasihi tu viongozi wenzangu na wamachinga, niwaambie Makumbusho hakuna makundi. Hakuna. Na kama yapo yataondoka kwa jina la Yesu Kristo. Tutayaondoa kwa nguvu na damu yake Yesu Kristo. Itatapakaa damu hapo kwa ajili ya uokozi wake mtukufu Yesu Kristo. Mimi mwenyekiti kuja hapa kuzurura humu siwezi. Lakini nikiwa na watu ambao nawatuma, kama vile mwanzo nilikuwa nawatuma ifanya hivi. Hasa ukimtuma mwingine afanye vile ambavyo wewe umemwelekeza. Unamtuma yeye anaenda kufanya B. Tuma anaenda kaongea na yule anaenda kufanya anavyojua yeye. Sasa hiyo haiwi sawa. Ndio maana sisi mimi niliomba msamaha kwa umoja, kwa ujumla wetu sinaomba mtusamehe. Kwa sababu hapa hata kuna mambo mengi yameenea viongozi. Hata mkuu wa wilaya hapa aliambiwa na meza zake hapa, si ndio? Hata mkurugenzi aliambiwa na meza zake hapa, si ndio? Hata katibu tawala aliambiwa na meza zake hapa, si ndio? Lakini watoe wasiwasi, viongozi wale wakubwa wote hawana sehemu ya kufanyia biashara katika wilaya ya Kinondoni.